بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: kad akbala shahru Ramadhana, hakika umeingia mwezi wa Ramadhan. Fa ahsinu al-amala fihi, fanyeni matendo mema ndani ya mwezi huo. Warhabu al-fitra wadhunuba, na muogope kula mchana na muogope kuyafanya yale madhambi. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, man lam yatub fi ramadhana famata yatubu, yule ambaye hatoamua kutubia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ni lini ataamua kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waman lam yuqli' 'ani dhunubi fi ramadhana famata yuqli', na yule ambaye hatoamua kujiondoa katika madhambi, na yule ambaye hatoamua kuyaacha yale madhambi, basi ni lini ataamua kuachana na madhambi hayo? Waman lam yarham nafsahu waqta siyami, na yule ambaye haihurumii nafsi yake akiwa amefunga, famata yarhamuha, basi ni lini ataamua kuihurumia nafsi yake? Wakad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika imethibiti hakika ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, hina sa'ida al-minbara, pindi alipoamua kuipanda mimbari yake, qala, alisema Mtume wakati anaipanda mimbari hiyo, amin, amin, amin. Mtume aliyasema maneno haya mara tatu, amin, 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 wakati anapanda kwenye mimbari yake. Faqila ya Rasulallah, Masahaba wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, innaka hina sa'idta almimbara, hakika yako wewe ulipopanda kwenye mimbari yako, kulta, ulisema amin amin amin. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Jibrila atani, hakika ya Jibril alinijia mimi. Faqala, akasema kuniambia mimi, man adraka shahra ramadana, yule ambaye atafanikiwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, walam yughfar lah, na kisha asisamehewe dhambi zake mtu huyo baada ya kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadakhala an-nara, na akaingia motoni, faabadahu Allahu, basi Mwenyezi Mungu amemweka mbali na rehma zake na huruma zake. Qul amin, Muhammad sema amin. Fakultu amin, nikasema amin. Hii ni hasara kubwa na haya ni majuto makubwa kwa yule ambaye atabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kubahatika kuupata mwezi kama huu, na akaweza kufunga ndani ya mwezi kama huu, na akaweza kutekeleza ibada mbalimbali ndani ya mwezi kama huu, lakini ma'al asafi shadid, mwezi unamalizika na mwezi unatoka katika hasara ambayo aloipata mtu kama huyu, mwezi unamalizika hali ya kuwa hajasamehewa dhambi zake. Hii ni hasara kubwa, wapenzi katika imani. Na cha kusikitisha, yule ambaye anaomba dua hiyo ni Jibril alayhi salam, na yule ambaye anaitikia dua hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka dua hiyo haina pazia wala kizuizi amama Allah. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuyafanye yale ambayo yatamridhisha Allah jalla fi ula, yatamfurahisha Allah jalla fi ula, ili tuweze kuupata msamaha wake na ili tuweze kuepushwa na moto wa Jahannam. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Utaipata hadithi hii kwa nambari 646. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2491. Akhi almu'min, ndugu yangu mu'min, in kunta turidu maghfirata alkhataya, ikiwa unahitaji kusamehewa na kufutiwa dhambi zako, fa alaika bisawmi ramadhana, ni juu yako kwenda kuitekeleza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lima sahha ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwa ilivyokuwa ni sahihi na kuthibiti kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka kwake amesema, man sama ramadhana, yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, akiwa na imani sahihi juu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wahtisaban, na akawa na matarajio ya kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa juu ya ibada ambayo anayoitekeleza ya saumu Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo amesamehewa dhambi zake zilizopita. Kwa hiyo yule ambaye anahitaji afutiwe makosa yake aliyoyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan, yule ambaye anahitaji asamehewe na kufutiwa dhambi zake ambazo amezifanya kabla ya mwezi wa Ramadhan, basi anatakiwa awajibike Katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kama ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 38, Muslim kaipokea kwa nambari 760. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6326. Wa in kunta turidu mudha'afata alhasanat, na ikiwa ndugu yangu Muislamu unahitaji amali zako malipo yake yawe yataongezeka, yawe ni mingi katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa alaika bisawmi Ramadhana, ni juu yako kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idh sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba imethibiti na kuwa sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali bini adama yudha'afu, kila amali mwanadamu anayoifanya katika ibada zake, katika matendo yake mema, huwa malipo yake yanaongezwa. Alhasanatu, anapolifanya jema moja, ashru amthaliha, malipo ni 10 mfano wake. Yani chukua mfano, umekaa chini unasoma Qur'an, ukaamua kusoma juzu moja kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya Qur'ani ile herufi moja ambayo unayoisoma, Allah anakulipa thawabu 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, illa sauma, isipokuwa ibada hii ya kufunga, fa innahu li, hakika ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa yule anayefunga. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipande cha kwanza cha hadithi, mtu anapofanya jema moja hulipwa 10 mfano wake. Lakini katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema illa sauma, isipokuwa hii ibada ya kufunga, fa innahu li, ibada hii ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Kwa maana hiyo malipo yake ni siri amama Allah, malipo yake yamefichwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Bila shaka malipo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa nini? Yadau shahawatahu, mfungaji anaacha matamanio yake, ana mke wake mzuri nyumbani, lakini saumu katika sheria zake hafai kumuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhan. Anaamua kuwa mbali na mke wake, anaamua kujitenga na mke wake. Yote ni nini? Kwa ajili aifunge saumu kama inavyotakiwa. Wa ta'amahu, na anakiacha chakula chake. Ndani ya nyumba yako huenda kuna friji, ndani kuna vyakula tofauti tofauti, ndani kuna vinywaji tofauti tofauti, lakini umeamua kuviacha kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya kufunga. Ndiyo hapa anasema yadau shahawatahu, anaacha matamanio yake, wa ta'amahu, na anakiacha chakula chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi Allah. Kwa nini Allah asikupe malipo makubwa zaidi? Lakini leo inasikitisha, Ndani ya sisi Waislamu wa area hii na area nyingine, Allah amewapa watu hawa afya njema, na kila Ramadhani Allah anawafanya wanaipata. Lakini maal asafi shadid, watu hawa kufunga hawafungi, wanatembea wanakula mchana, wala hawaogopi chochote. Hii inatufanya tunakosa fadhila, inatufanya tunakosa ubora na yale malipo makubwa ambayo yanapatikana ndani ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1151. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 978. Wa in kunta turidu an takuna min ahli aljannati, na ikiwa ndugu yangu Muislamu unahitaji kuwa ni miongoni mwa wale ambao wataipata pepo ya Allah jalla fi ula, fa alaika bisawmi, ni juu yako kuitekeleza ibada ya kufunga. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, sallu khamsakum, umma wangu swalini swala zenu tano, wasumu shahrakum, na mufunge mwezi wenu wa Ramadhan, wa addu zakata amwalikum, na mutoe zaka kutokamana na mali zenu, wa ati'u dha amrikum, na muatii wale ambao ni viongozi wenu katika yale ya kheri ambayo wanaamrisheni. Tadkhuluna jannata rabbikum, basi mutaingia pepo ya Mola wenu mlezi. Kwa yule ambaye ataitekeleza ibada ya kufunga kama inavyotakiwa na Allah na kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pepo inamsubiria yaumal qiyama. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie ni miongoni mwa watu hao. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 616. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 109. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna suwama bitarki at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i sahlun 'ala an-nas. Hakika jambo la kufunga mtu akajizuia asile na akajizuia asinywe na akajizuia asifanye tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhan, sahlun ala nnas, jambo hili mbona ni jepesi sana kwa watu. Watu wengi wanaweza kujizuia asile chakula, kujizuia asinywe kinywaji, kujizuia asiweze kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Qala Maimun ibn Mahran, amesema Maimun mtoto wa Mahran, inna ahwana sawmi, hakika saumu ambayo iliyokuwa rahisi zaidi, tarku taami washarabi, ni kuacha kula chakula na kuacha kunywa. Na asilimia kubwa ya sisi Waislamu ambao tunafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu yetu ni aina hii, tunaacha kula, tunaacha kunywa, lakini vitu vingine ambavyo vinaharibu saumu zetu kuviacha ni vigumu. Nenda kwenye kitabu As-Samtu libni Abi Dunya ukurasa 179. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna saima almusaddada, hakika mfungaji ambaye anayepata malipo juu ya kufunga kwake kwa Allah, man samat jawarihuhu, Ni yule ambaye pia viungo vyake vitafunga wakati anafunga mwezi wa Ramadhani. Man samat jawarihuhu anil athami, ni yule ambaye viungo vyake vitafunga kutokamana na kuacha kuyafanya yale madhambi. Walisanuhu an kulli qawlin muharrami, na ulimi wake vile vile wakati amefunga utakwenda kudhibitiwa, utakwenda kuzuiwa na mfungaji huyo. Ulimi usiongee chochote ambacho ni cha haramu, usisengenye, usifanye umbea, usizungumze uongo. Yule mfungaji ambaye kweli amefunga bimaana alkalima, kwa maana ya neno lenyewe kufunga, basi lazima huu ulimi wake pia utakwenda kufunga, usiongee vitu ambavyo ni vya haramu. Wa batnuhu ani taami washarab, na tumbo lake litakwenda kujizuia lisile chakula wala kinywaji. Wa farjuhu anil jimai wal istimnai, na uchi wake vile vile utajizuia usifanye tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhan, na wala yule ambaye hana mke atakwenda kujizuia asifanye kitu kinachoitwa masturbation, kupanda mnazi kwa kutumia mkono mmoja. Vijana wengi ambao leo hawajaoa wanatumia mikono yao ndiyo kama wake zao. Mtu sabuni inaisha, kumbe anachukua sabuni ndo mkewe, anakwenda chooni anajipiga masturbation. Kwa lugha safi ya Kiswahili tunaita punyeto. Mchana wa mwezi wa Ramadhani ukilifanya hilo jambo, saumu yako imekwisha. Kwa yule ambaye anayefunga kikweli atajiepusha asifanye hilo jambo la kushusha manii kwa kupitia mkono wake. Wa ainuhu ani nadhari ila almuharramat, na mfungaji jicho lake atakwenda kulidhibiti lisiangalie vitu ambavyo ni vya haramu. Lakini leo maal asafi shadid, vijana ambao waliofunga hawatoki mabarabarani, hawatoki bezi na maskani. Kunapita mizigo ya kutisha mbalimbali ya wanawake, wembamba, wanene, wafupi, warefu. Yeye amekaa tu anahesabu ile mizigo ikipita, na yeye anahesabu yuko kwenye saumu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kasbuhu wa infaquhu anil harami, na vile vile mfungaji atajitahidi chumo lake kutafuta kwake riziki iwe ni riziki ya halali, na atakapoipata ile riziki asiitumie katika njia ya haramu. Wa kama anna at-ta'ama wash-sharaba yufsidani siyama, na kama ilivyo mtu anapokula chakula na anapokunywa kinywaji, vitu hivi vinaharibu funga ya mtu huyo. Fakadhalika al-atham, vile vile yale madhambi ambayo tunayoyafanya, taqta'u thawabahu, yanakwenda kuharibu na kukata zile thawabu za mfungaji. Watufsidu thamaratahu, na vile vile maasi hayo yanaharibu matunda ya ibada ya kufunga. Hata tusayira sahibahu, mpaka madhambi yale yanampelekea yule mwenye kuyatenda bimanzilatin man lam yasum, anafikishwa kwenye daraja ya mtu ambaye hakufunga. Sasa leo watu wanaona kufunga ni kujizuia kula, ni kujizuia kunywa, Na kujizuia kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kumbe katika kufunga mpaka viungo vya mfungaji vinatakiwa vifunge navyo, vijiepushe na kila aina ya kitu ambacho ni cha haramu. Wakati huo ndio ibada yako itakuwa sahihi ya kufunga. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man lam yada qawla zur, yule ambaye atakuwa amefunga na akiwa amefunga hataki kuacha kuuzungumza uongo, bado ulimi wake unazungumza uongo, wala amala bihi, na vile vile anaufanyia kazi uongo huo, falaisa lillahi hajatun, Allah hana haja na funga ya mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu, ikampelekea kukiacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Huyo mtu anashinda njaa, ni bora ajipige tu mambo yaishe. Na leo kuna watu wengi tunafunga, lakini ndani ya ndimi zetu, ndani ya midomo yetu bado tunazungumza uongo katika maisha yetu. Kumbuka wakati ule unazungumza uongo na unaufanyia kazi uongo, Mtume anakuambia Allah hana haja na hiyo swaumu yako. Ukawa unaacha chakula chako na kinywaji chako, tambua wewe hauna saumu amama Allah. Haya, tujiulizeni, je, katika maisha tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuzungumzi uongo? Uongo umejaa ndani ya majumba yetu, uongo umejaa ndani ya mitaa yetu, uongo umejaa ndani ya kazi zetu, uongo umejaa ndani ya biashara zetu. Kisha mtu anadai amefunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1903. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6539. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, wa rubba saimin, na huenda yule mfungaji ambaye anafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hadhuhu mina siyami, fungu lake la malipo yake kutokamana na ibada anayoifunga, aljuu wal atashu, ikawa anashinda njaa na akawa anajiumiza na kiu. Hujihurumii ndugu yangu katika imani, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka unafika jioni, Allahu akbar, Allahu akbar, unafungua na ili hali kumbe ulishinda njaa na ukajiumiza na kiu. Kwenye malipo ya mtu aliyefunga wewe haukuhesabiwa kabisa amama Allah. Kwa hiyo kufunga sio kuacha kula na kunywa na kuacha kufanya tendo la ndoa mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Lazima viungo vyetu viwe vitafunga wakati tunafunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1380. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1083. Wa an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, inna siyama, hakika jambo la kufunga, laisa mina taami washarabi, sio kuacha kula peke yake na kuacha kunywa, walakin min alkadhibi walbatili wallaghwi, lakini vile vile sehemu ya kufunga ni kuacha mtu kuzungumza uongo Na kuacha kuyafanya matendo ambayo ni machafu na mabaya, na kuacha mambo ya kipuuzi ya kijinga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akhrajahu Ibnu Abi Shaiba, utayapata maneno haya kwake. Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha ktaba saimu, pindi anaposengenya mfungaji, aftara, amefungua. Allahu akbar. Umekaa wakati ule unamsengenya jirani yako, unamsengenya ndugu yako, unamsengenya mzazi wako, unamsengenya rafiki yako, wakati ule unasengenya, Anas anakwambia umefungua tayari, hujafunga. Na leo kusengenya kunaanza majumbani mwetu, kupitia maskani zetu, kupitia mitaa yetu, makazi tunayoyafanya, watu wanasengenyana, na mtu huyo anakwambia saumu ya leo ni kali, na ili hali kumbe wakati anasengenya hana saumu mtu kama huyo. Je, ni Waislamu wangapi ambao kila mwaka anafunga mwezi wa Ramadhan, lakini kumbe hana kufunga kokote, kwa sababu sifa yake haachi kusengenya katika maisha yake. Maneno haya ameyapokea Ibnu Abi Asimi fi Zuhdi kwa nambari 121. Wakad thabata anna Aba Hurairata wa ashabahu, na hakika imethibiti hakika ya Aba Huraira pamoja na wenzake au marafiki zake, kanu idha samu, walikuwa pindi wanapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kaadu fil masjidi, wanaamua kukaa ndani ya msikiti, waqalu, na wanasema wakati huo wakiwa ndani ya misikiti, nutahiru siyamana, tunazisafisha na kuzitaharisha funga zetu. Angalia wamchao Allah, angalia watu ambao Allah alisema amekuwa radhi nao na wao wamekuwa radhi na Allah. Wanapokuwa wanaitekeleza ibada ya kufunga, wanayaepuka majumba yao, wanaepuka sehemu za mazungumzo, wanaepuka mabiashara yao, wanakaa ndani ya msikiti wakisema wanazichunga na kuzisafisha saumu zao. Lakini njoo sisi ambao kwamba tunadai tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwenye biashara zetu, sio kwenye maisha yetu ya kila siku, hatuachi vitu ambavyo tunaharibu swaumu zetu. Akhrajahu al-Imamu Ahmad fi Zuhdi, vile vile ameyapokea maneno haya al-Imamu Ahmad katika kitabu kinachoitwa Az-Zuhdi. Wa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wartafa'at rihun khabithatun muntinatun, mara ikatoka harufu ambayo ni mbovu, tena harufu ile inanuka vibaya kabisa. Faqala, Mtume akasema kuwaambia masahaba, ataduruna ma hadhihi, je, mnajua hii harufu ni ya nini? Hadhihi rihun, hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya wale watu ambao kila wakikaa wanawasengenya wenzao. Subhanallah. Kumbe wakati ule tumekaa tunasengenya, huwa kuna harufu mbovu inatoka, lakini sisi harufu ile wala hatuipati. Ndiyo maana wakati ule Allah alitaka Harufu ile waipate masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ndio Mtume akawauliza, hii harufu ambayo iko juu inanuka vibaya, ni chafu, mnajua ni harufu ya nini? Mtume akawaambia, hii ni harufu ya wale ambao wana sifa ya kuwasengenya wenzao. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wanadamu wasiwasengenye baadhi ya wanadamu wenzao. Allah analikataa hilo jambo. Kisha Allah akatoa swali katika hiyo aya, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu wakati anasengenya awe anakula nyama ya ndugu yake maiti? Yaani wakati unamsengenya mwenzako, ukiwa na mke wako, ukiwa na ndugu yako, ukiwa na rafiki yako, unamsengenya mwenzako, wakati ule unakula nyama ya ndugu yako maiti ambayo inayotoa uvundo, inanuka. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, fakarihtumu, lichukieni jambo hilo. Sasa leo kusengenya kwetu kumejaa, na mtu ni kama tabia yake haachi kusengenya. Maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad kwa nambari 732. Sheikh Albani kayasahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utayapata kwa nambari 562. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, jambo la kusengenya ni jambo ambalo adhabu yake ni kali amama Allah. Naomba tuangalie maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma urija bi, pindi nilipopelekwa mbinguni kwa Allah jalla wa ala, marartu biqaumin, nilipita kwa watu fulani, lahum adfarun min nuhasin, watu hao wakiwa na kucha ndefu ambazo ni za shaba, yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, wakiwa kucha zile wanazitumia kuchana chana nyuso zao pamoja na vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembezwa katika maeneo ya moto wa Allah, katika watu ambao aliowaona wakiadhibiwa na Allah ndani ya moto huo, aliwaona watu ambao wana kucha ndefu ambazo ni za shaba. Kucha zile wanazitumia kuchana chana na kupasua pasua nyuso zao, kisha wanachana chana vifua vyao. Fakultu, Mtume anasema nikasema wakati huo, man haulai ya Jibrilu, ni kina nani hawa watu ewe Jibril? Qala, akasema Jibrilu alayhi salam, haulai, watu hawa, alladhina yakuluna luhuma nnasi, ni wale ambao waliokuwa wakila nyama za watu. Haina maana walikuwa wakichinja watu enzi za uhai wao katika huu ulimwengu, wakawa wanazila nyama zile kama wanakula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe na kuendelea. Hapana, Hawa ni wale ambao waliokuwa wakiwasengenya wenzao ndani ya ulimwengu. Hii ni adhabu yao yauma alqiyama. Wanachana nyuso zao, wanachana vifua vyao kwa kupitia kucha ambazo ni za shaba. Wayaqauna fi a'radihim, na hawa ni wale watu ambao walikuwa wanaingilia watu tofauti tofauti kwa kuharibu heshima zao. Leo kuna mtu anaweza kukaa akaamua tu akuchafue heshima yako, haujamkosea, haujamfanya lolote. Yauma alqiyama, hawa ni watu ambao watakwenda kupambana na adhabu ya aina hii. Rawahu Abu Daud fi sahihihi, kayapokea maneno haya Abu Daudi katika sahihi yake kwa nambari 4878. Sheikh Albani kayasahihisha maneno haya fi sahihi Targhibe, utayapata kwa nambari 2839. Waqala Sufyan ibn Uyainata, na amesema Sufyan mtoto wa Uyaina, alghibatu, kusengenya, ashaddu min ad-daini, ni mbaya zaidi kuliko lile deni analodaiwa mwanadamu la kifedha. Naomba unisikilize vizuri, ewe mwenye sifa ya kusengenya, ewe mwenye sifa ya kusambaza umbea na usabasi. Anasema huyu bwana, alghibatu, kule kusengenya, ashaddu min ad-daini, ni mbaya zaidi kuliko lile deni. Umekwenda kwa ndugu yako ukakopa pesa na ikawa unamzungusha katika kumlipa deni lake. Kusengenya ni mbaya zaidi kuliko deni. Kwa nini? Adainu yuqdha, lile deni yawezekana ukaona haya ukaja ukalilipa. Walghibatu, ama jambo la kusengenya ama deni la kusengenya, la tuqdha, halilipiki. Haya, ni wangapi ambao tuna sifa hii ya kusengenya? Na mtu ukimwangalia anafunga mwezi wa Ramadhan, anasimama usiku qiyamul layl, yusalli tarawih, anafanya kila aina ya kheri ndani ya Ramadhan, lakini mtu huyo haachi sifa ya jambo la kusengenya. Ogopa kusengenya. Kwa sababu gani? Lau utaamua kutubia amama Allah, Allah hawezi kukusamehe mpaka ufike kwa uliyemsengenya umwambie, ndugu yangu, nilikusengenya, mimi nilisema wewe ni kadha wa kadha wa kadha. Au kama unahofia yule mtu, lau ukienda kumueleza hayo maneno atakufanya kitu kibaya, basi unatakiwa ubadilishe maongezi yako. Ukikaa na marafiki zako na jamaa zako, umtaje yule mtu kwa uzuri na uwe na sifa ya kumwombea msamaha kwa Allah bila ya yeye mwenyewe kujua. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 275. Nimalize hutuba yangu, ikhwata liimani. Qala Yahya ibn Abi Kathir, amesema Yahya mtoto wa Abi Kathir, yasumu ar-rajulu anil halali at-tayyib. Subhanallah, anajizuia mwanadamu kwa kufunga kutokamana na kuviacha vitu ambavyo ni vya halali na vizuri mbele ya Allah. Wayuftiru ala alharami alkhabithi, lakini anakwenda kufungua kwa kupitia vitu ambavyo ni vichafu ambavyo ni vya haramu. Lahmi akhihi, kwa kula ndugu yake yule ambaye kwamba anayemsengenya. Yani igtiyabahu, ni pale anapoamua kukaa na kumsengenya mwenzake. Yani vipi? Umefunga tangu alfajiri, ulipiga daku lako vizuri, mashaallah, ukaswali salati alfajr, ikawa unafunga, Unaendelea na funga yako, taqra'ul Qur'ana, unasoma Qur'an, unamuomba Allah, unaleta istighfar, unaleta tauba. Lakini cha ajabu, baada ya kuwa unaendelea na funga yako, unajikuta unakaa na ndugu yako, unamsengenya ndugu yako. Ndiyo pale unakwenda kula nyama yake ya ndugu yako maiti ambayo inatoa uvundo, unafungua ile swaumu yako. Sasa leo kuna watu wanadai wanafunga, lakini hawafiki jioni, huwa saumu zao zimeharibika. Kwa nini? Ni pale walipoamua kuwasengenya ndugu zao. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 69. Waqala Ibn al-Mubarak, amesema Ibn al-Mubarak, lau kuntu mughtaban ahadan, lau nina uwezo wa kumsengenya mtu yeyote ndani ya ulimwengu huu, laghtabtu walidayya, ningeamua kuwasengenya wazazi wangu wawili. Limadha? Liannahuma ahaqu bihasanati, kwa sababu wazazi wangu wawili ndio wenye haki zaidi niwape yale mema yangu ninayoyafanya. Umeelewa nini hapa? Wakati ule unamsengenya ndugu yako, mbali na kwamba unakula nyama ya ndugu yako maiti wakati unasengenya, lakini wakati unasengenya yale mema yako unampa yule unayemsengenya, masikini haujui chochote. Kwa maana hiyo, wakati ule unasengenywa, wewe mwenye kusengenywa usikasirike, usijenge kitu ambacho kikaleta chuki baina yenu. Wewe furahi juu ya jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Unachukua mema na mazuri ya yule ambaye anayekusengenya wakati kama ule. Ya salam, wajiona wafanya mema, kumbe mema yako unaporwa na yule ambaye unayemsengenya wakati huo. Kaangalie kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 9 ukurasa ni wa 245, wa fi Sunani Salihin nenda ukurasa 586. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ramadhana fursatun adhimatun litaghyir, Ramadhani ni fursa ambayo kubwa kwa ajili ya mimi na wewe tubadilike ndani yake. Wa tarbiyati alqulubi ala muraqabati llahi fi sirri wal alani, na tuweze kuzipa mazoezi nyoyo zetu ili tujue ya kwamba lolote tunalolifanya Allah analijua na anatuona. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Kumbe kufunga kwako Ramadhani, wewe na mimi, ndani ya funga yetu inatakiwa iwe ni chanzo cha kuupata ucha Mungu katika maisha yetu. Ikiwa unafunga mazilta takdhib, ikiwa unafunga bado unaongea uongo, ikiwa unafunga bado unasengenya, ikiwa unafunga bado unazini, ikiwa unafunga bado unaiba, ikiwa unafunga bado unakunywa pombe, ikiwa unafunga bado unacheza kamari, tambua ibada yako ya kufunga sio sahihi, kwa sababu ibada iliyokuwa sahihi inatakiwa ikubadilishe maovu yako uyafanye yale yaliyokuwa mema. Kaangalie Suratul Baqara aya 183. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين Wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqim salat.